Kwenye tamasha letu litakuwa msimu la 18 la Sauti za Busara, litafanyika Ngome Kongwe, Zanzibar, tarehe 12 na 13 Februari. Mji Mkongwe patakuwa hapotoshi. Tutakuwa na vikundi 14, vikundi 7 wanawakilisha Tanzania, vikundi 7 watakuwa wanawakilisha Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, Afrika Magharibi na Afrika Mashariki. Bila shaka wageni wengi watakuwepo kutoka nchi nyingi za dunia. Lakini hii tamasha letu sio kwa watalii tu. Bila shaka Watanzania mnakaribishwa sana. Ndio maana tunasema kiingilio kwa Watanzania kwa siku moja ni shilingi za Kitanzania 6,000 tu au 10,000 kwa tamasha nzima mwanzo mwisho. Karibuni nyote. Mwaka huu tuna campaign muhimu sana. Theme ya campaign ni mazingira yetu, maisha yetu. Kuelimisha jamii kuhusu umuhimu ya recycling, matumizi ya plastic, changamoto za uchafuzi ya bahari na kadhalika.
Tamasha litafanyika tena, lakini mwaka huu litafanyika kwa siku mbili, tarehe 12 na 13. Lakini kama mnavyojua, kulingana na mazingira ya dunia kwa sasa, kwa hiyo hizi siku mbili zitakutanisha vikundi kutoka sehemu mbalimbali duniani, kukiwa na maanisha kwamba vikundi vya nje ya Tanzania vikiwa 7 na vikundi vya ndani Tanzania vikiwa 7. Lakini kuna siku 4 ambayo tunahamasisha wafanyabiashara wadogo dogo ambao watakuwa wana vitu vyao wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo kutakuwa na soko la busara litakalokuwa linahamasisha wale wajasiriamali kufanya shughuli zao za kuuza na kuonyesha vitu vyao tofauti tofauti kwa ajili ya watu watakaokuwepo Zanzibar na wengine wanaotoka nje ya Zanzibar. Kwa hiyo jukumu ni kuhakikisha kwamba tamasha linaleta matokeo chanya na faida kwa Watanzania na wana East Africa wote kwa ujumla katika shughuli hizi zetu za kila siku. Kwa hiyo wakati tunaleta watu pamoja, lakini lengo letu ni kufurahikia na kusherehekea huu utamaduni wetu na utajiri wa muziki wa Kiafrika na kuulinda, kwa sababu tukiwa tunasherehekea bila kuulinda inakuwa hamna kitu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kuuonyesha na kuulinda, na ndio maana kila siku tunakuwa tunajitahidi kuleta wanamuziki tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali kuja kufurahikia Zanzibar, lakini vile vile wao wapate kusoma utamaduni wetu na sisi tupate kusoma utamaduni wao, ili mradi tuende kuendeleza kuulinda. Kwa mwaka huu tutakuwa na wasanii mbalimbali kama nilivyoelezea hapo awali, kama Jurgen Platlow kutoka Afrika Kusini, Morena Leraba kutoka Lesotho, Barnaba Classic Tanzania, Dulla Makabila huyu hapa pembeni yangu kutoka hapa hapa nyumbani, Jam kutoka Algeria, Sika Koko kutoka Ghana, Daula Jobate kutoka Gambia, Siti Muharram hichi kitukuu cha Siti Binti Saad kutoka Zanzibar, Sandra Nakoma Uganda, Stone Town Rockers Zanzibar, Rich Lumabo Tanzania, Dogo Fara Reunion na wengineo ambao inaweza kawa surprise. Sasa kama kawaida yetu sisi, kipaumbele chetu kuhakikisha Watanzania au watu kutoka Afrika Mashariki wanapata nafasi ya kuja kuangalia tamasha. Kwa kama alivyozungumza na mkurugenzi hapa, tamasha kwa siku zote mbili kwa Watanzania kuingia Ngome Kongwe itakuwa ni shilingi 10,000 au 6,000 kwa siku moja. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe uwezekano wako, lakini tunapendelea usikose siku mbili kwa sababu dunia nzima imesimama, lakini Zanzibar patakuwa patachimbika, wanasema vijana. Kwa hiyo itakuwa kama kawaida ni alive and kicking. Ndio sisi tunachokifanya, zile hatua madhubuti na stahiki za kuangalia usalama wa watu katika swala la kiafya, hasa katika dunia, katika huu muda huu tuliokuwa nao.
Kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya ukaguzi wa watu kuangalia zile, naweza kusema temperature check na kufanyia sehemu za kunawa, sanitizer na kitu kama hicho, kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa anaingia ndani asiwe na wasiwasi na afya yake au yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo, kama kutatokea na mtu anataka kuvaa maski, hakuna mtu atakayezuiliwa, yeye mwenyewe tu, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kila kitu kiende vizuri.
I commend Busara Promotions for using your platform for promoting education and dialogue regarding environmental issues. Together, we can make a difference. Ladies and gentlemen, I have also received information saying that Busara Promotions will be collaborating with local schools in Zanzibar this year, and that there will be an art exhibition concerning environmental issues where artworks made by students will be displayed during the festival. This is very interesting, and it's a very good example on how you can use culture and arts for education and community building, and I wish you all the best with the exhibition.
Thank you.
As I mentioned earlier, Norway believes that arts and culture are of great importance, such as safeguarding the human rights, strengthening the democracy, and uniting people. We would like to join hands with like-minded partners. I encourage public officers, business community, other donors and individuals to support Sauti za Busara Festival.
We are very happy to contribute this year with a strengthened presence to the festival, and we are also very pleased to see that the theme of this year is Mazingira Yetu, Maisha Yetu, because Tanzania and European Union have been partnering on environment and climate change for a long time, and we will continue to work together on these subjects because we do think they are really the future of our generations to come. In reality, experience has shown that culture can generate employment and profit if well planned and managed, and it is indeed a resource as many other resources. The other reason is that culture is a powerful means to foster intercommunity dialogue and peace, and this is also very important in our lives.